Mtu wa Mungu, leo katika maneno ya kutafuta na kutafutwa ulimwenguni tumekuletea kipindi maalum ambacho tunazungumzia maneno ya kutafuta na kutafutwa ulimwenguni. Yapo maneno muhimu sana ambayo mwanadamu yeyote anayeishi duniani anapaswa kuyafuatilia. Mungu ametupa msukumo kuanza kufafanua kwa kina maneno kadha wa kadha ambayo yanatumika katika Biblia ili watu waweze kupata ufafanuzi wa kina kulingana na karama na huduma ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Leo kwa kuanza, tuna neno utakatifu. Neno utakatifu ni neno ambalo limefafanuliwa vibaya na baadhi ya watu, wengine kwa kutokujua na wengine kwa nia ovu ya kukengeusha na kusababisha wengi waende jehanamu pasipo kujua. Sasa utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Neno utakatifu limetokana na neno kutakata au utakaso. Utakatifu maana yake kibiblia ni kuwa na moyo safi, kwa sababu utakatifu huanza na moyo. Kwa sababu ukisoma Marko 7:21 mpaka 23 linasema ya kwamba mioyoni mwa watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, uuaji, wivi, husuda, ushuhuda wa uongo na maneno yote mabaya. Tabia zote mbaya huanzia moyoni. Ndio maana katika kitabu cha Mithali inasema, linda sana moyo wako, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa utakatifu ndo sifa kuu ya Mungu, ndo sifa kuu ya Mungu itakayomfanya mwanadamu aweze kuingia mbinguni. Pasipo utakatifu hakuna atakayekanyaga mbingu. Haijalishi wanadamu wanasema nini, bali neno la Mungu litabaki pale pale, kwa sababu ukisoma Waebrania 12 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Utakatifu ndo sifa pekee ya Mungu na ndiyo njia ya kwenda mbinguni. Ukisoma Zaburi 77 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: njia yako i katika utakatifu. Njia ya Mungu i katika utakatifu. Sasa kuna watu wanajaribu kukengeusha na kupotosha neno utakatifu. Ndo msingi mkuu wa kiti cha Mungu, ndo msingi mkuu wa mbingu. Na kwa sababu tunataka kuenda mbinguni, ni lazima tuhakikishe tuna utakatifu. Mtu wa Mungu mpendwa wangu, ninakusihi, njia ya Mungu kumfanya mwanadamu afanane naye imepita katika utakatifu. Na ndio maana Yesu kilichomleta duniani ni utakaso, ni kuleta utakaso.